Wakristo wameambiwa kuwa wasiishi kwa imani ya kuchechemea huku wakikimbilia kwa waganga wa kienyeji na manabii wa uongo, bali wakimbilie kwa makuhani wao ambao ni wachungaji, mapadri na maaskofu. Wapo kwa ajili yao na kwa niaba ya Mwenyezi Mungu.
Pengine ndugu zangu wapendwa, kuna jambo pia lingine la kujifunza hapo. Wapo ambao tunaishi katika imani ya kuchechemea, hatutegemei na wala hatuamini katika wale ambao Mwenyezi Mungu amewachukua kati yetu akawafanya wawe makuhani kwa ajili ya kutuhudumia, kwa ajili ya kupatanisha na Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kutakasa kwa niaba ya Mwenyezi Mungu. Hatuendi kwao, hatuwakimbilii kwao, kiasi kwamba hatuoni uwepo wao. Ndugu zangu wapendwa, hebu leo tunaweza kujiuliza, ni wangapi wetu leo hivi sasa tunaelekea katika shughuli za kilimo? Ni wangapi wetu leo wamechukua mbegu zao wakapeleka kwa makuhani kuomba baraka ya Mwenyezi Mungu? Na ni wangapi wetu tumechukua mbegu zetu tukapeleka kwa wale ambao tunaamini watatupatia baraka, tukapeleka kwa waganga, wakatushauri kuchanganya dawa fulani, wakatushauri mambo fulani na kukanga mashamba yetu. Ndugu zangu wapendwa, huko ni kupotoka. Mungu anamtumia mwanadamu awe ni sehemu ya daraja katika kumuunganisha mwanadamu kufikia uzima wa kimungu.
Haya yamesemwa na Padri Samson Masanja katika ibada ya misa ya kwanza ya Dominika ya 30 ya mwaka B wa kanisa Oktoba 27, 2024 katika kanisa la Bikira Maria Malkia wa Mishonari, parokia Mali ya Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, wakati akihubiri katika misa hii. Awali, kabla ya mahubiri haya, Padri Masanja aliisoma Injili ya Dominika hii iliyozungumzia mwana wa Bartimayo kipofu aliyetembelewa na baraka za uponyaji za Bwana wetu Yesu Kristo.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Yesu alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Neno la Bwana.
Akimalizia mahubiri haya, Padri Masanja alipigilia msumari wa mahubiri yake ya Jumapili hii kwa kutilia mkazo kuwa
Tunapotafakari maandiko matakatifu, tunakutana na Kristo anayemponya huyo aliyekuwa kipofu. Ni kwa imani yake Anapiga kelele, anapiga yowe, akiomba Yesu amrehemu, akiomba Yesu amhurumie. Ni katika bidii yake ya kupaza sauti yake, Yesu hatimaye anamsikia, anawaambia hao walio karibu naye, mleteni hapa. Na anamuuliza, unataka nini? Anamjibu Yesu, nataka kuona. Basi Yesu anamfanya apate kuona. Ndugu zangu wapendwa, imani ni nguvu ya ushindi wetu katika mambo yote. Ukiwa na imani thabiti, ukiwa na imani hai, imani isiyokuwa na mashaka, chochote utakachomwambia Mwenyezi Mungu, yeye atatenda kwa wakati wake. Tufundishwe na huyu ambaye ni kipofu, atusaidie na sisi tupaze sauti kwa imani kubwa katika yote ambayo tunahitaji kumwomba Mwenyezi Mungu.
Kwa hakika hadi misa hii inamalizika majira ya saa 2:15 ya asubuhi, hali ya hewa ya Malya na viunga vyake vyote kwa juma zima mvua imenyesha mara mbili, jua likitamalaki, huku wakulima wakiendelea na kutayarisha mashamba, wengine wakipanda mazao mbalimbali, huku mandhari ikipambwa na shughuli hizo, huku masikio ya kila mpita njia kando ya mashamba ni sauti za miluzi za waongoza wanyamakazi, sauti za wanyamakazi na mingurumo ya matrekta.
Mama yetu Maria, tuomba sana e mama, usituache gizani, kwa mwanao tuombe. E mama yetu Maria, tuomba sana e mama, usituache gizani, kwa mwanao tuombe. Mama yetu Maria, utusikilize sisi wana wako tunaosumbuka. Maisha yetu mama hayana furaha, tujaze neema tupate faraja. E mama yetu Maria, tuomba sana e mama, usituache gizani, kwa mwanao tuombe. E mama yetu Maria, tuomba sana e mama, usituache gizani, kwa mwanao tuombe. Utuombee kwake mwanao mpendwa, atutie nguvu tushinde maovu. Dunia ina giza, dunia ni ngumu, bila nguvu yake hatuwezi kitu. E mama yetu
Kutoka hapa kanisa la Bikira Maria Malkia wa Mishonari, parokia Malya, Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, mimi ni Adeladius Makwega.